Okay, sasa hivi katika kipindi hiki tutaangalia Mungu na kuona kwamba Mungu ni baba mwema. Na tutaanza kwa kusoma Waebrania sura ya 4 na mstari wa 16. Inasema hivyo: basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ila tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Neno la Mungu linatuambia tumwendee Mungu kwa sababu pale ndiyo kuna msaada. Na pale ambapo kuna msaada ni kwa mtu mzuri au katika sehemu nzuri. Kwa hiyo Mungu ni mwema, anapenda kutupatia neema, anapenda kutupatia rehema, anapenda kutupa msaada katika mahitaji yetu. Kwa hiyo Mungu ni baba mwema, sio polisi wa ulimwengu anayefurahia kututoza fine tunapokosea kisheria. Mara nyingi uhusiano wetu naye inalingana na polisi. Yaani polisi ni Mungu na mhalifu ni sisi, ambapo tungetakiwa kuwa na uhusiano unaofanana na baba na mtoto, na labda niseme baba mzuri na mtoto. Tunahitaji kulea uhusiano mzuri na baba yetu. Tunahitaji kubadilisha ufahamu wetu juu ya Mungu. Unajua, ninadhani kwamba mara nyingi mahubiri wakati mwingine ni kama vile yanabezi katika kuongea juu ya dhambi ambayo tunaweza tukafanya na kuonyesha kwamba ubaya wa kutenda dhambi, na hiyo inaweza ikaleta picha ya kuwa Mungu ni mkali, ni polisi, ni wa kuogopa. Lakini ni sawa, dhambi ni mbaya, mambo ya kutenda maovu ni mbaya, ni sawa kabisa. Lakini Mungu anachukia yale maovu kwa sababu yeye ni mwema. Shetani hapendi uwe na uhusiano mzuri na Mungu. Shetani hapendi umuone Mungu kama baba mzuri, kama anayekutakia mema. Yeye anapenda labda umuogope, uwe na wasiwasi, labda umchukie. Unajua watu wengi wanamlaumu Mungu kwa mabaya wanayoyapata. Kama Mungu angekuwa mwema, ningeugua kweli? Na hasa ukiangalia ubaya uliopo ulimwenguni, vita, kuoneana, yani kuna mambo mengi ukianza kuangalia, wewe sikiliza tu taarifa za habari na mwisho utashangaa ulimwengu ulivyo. Na labda wengine wanasema kwamba kama Mungu kweli anaruhusu hayo, hawezi akawa mwema. Lakini tukifanya hivi tunajipatia picha ambayo sio halisi, sio nzuri juu ya Mungu. Tukisoma Yakobo sura ya kwanza, Yakobo sura ya kwanza na mstari wa 13 hadi 17. Ngoja tusome. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga. Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Neno la Mungu linasema kwamba ubaya uliopo duniani hayatoki kwa Mungu. Tusidanganyike. Roho Mungu anatuambia tusidanganyike kuamini kwamba mabaya yanapotupata yanatoka kwa Mungu. Biblia inasema kwamba mabaya yanapotutaka mara nyingi ni sisi wenyewe tunajitakia hayo mabaya, tunajiingiza, au shetani na ulimwengu unaweza ukawa ukatupatia hayo mabaya, kwa sababu mara nyingi watu wanaoishi katika mazingira mbalimbali Wanakuwa na maisha magumu sana, lakini sio Mungu bali ni dunia. Unajua tulipoanguka dhambini huko zamani akina Eva na Adamu, tangu pale tumejenga uhusiano mbaya na Mungu. Tumekuwa tukifuata tamaa zetu, nia zetu, na imetufanya tuharibu ulimwengu aliyetengeneza Mungu kwa ajili yetu. Na unapokuwa Mkristo, unabadilisha mwenendo, unabadilisha namna ya kuishi, unaanza kujaribu kujenga ulimwengu mzuri tena. Na katika Yohana, waraka wa kwanza ya Yohana, tusome, nitafuta hapa waraka wa kwanza wa Yohana na mstari wa 5, tutasoma kidogo. Ni ajabu, siku hizi nimezoea sana kusoma ndani ya tablet, kwa hiyo wakati mwingine hata unapopekua ndani ya Biblia inakuwa ni zoezi. Waraka wa kwanza wa Yohana, mstari wa kwanza, sura ya kwanza na mstari wa 5 inasema hivi: na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Maana yake ni kwamba yeye ni uzuri mtupu, ni nuru tupu, na hamna giza, yani hakuna ubaya wowote ndani yake. Tukisoma Yohana, Injili ya Yohana sura ya 10 na mstari wa 10 inasema hivi: mwivi haji ili ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Unaona tofauti sasa, ubaya na uzuri. Mwivi anakuja aharibu, shetani anakuja aharibu, ulimwengu inakuja iharibu. Mungu amekuja atupe uzima, na tena uzima tele. Na Mungu Baba kama Mungu Mwana Yesu, tukimwangalia Yesu katika maisha yake, jinsi yeye alivyokuwa, tunapata picha nzuri zaidi juu ya Mungu na jinsi yeye alivyo. Na ukisoma Ibrania 1:3 au Ibrania 17 inaelezea juu ya hivyo, kwa sababu Yesu alidhihirisha jinsi Mungu alivyo hapa duniani. Sisi tutazisoma hizo sehemu, unaweza kuisoma mwenyewe. Lakini hiyo ni sehemu hii ya kwamba Mungu ni Baba mwema, na tunahitaji kuingiza hiyo ndani ya ufahamu wetu, kwa sababu tunapoanza kuamini kwamba yeye ni mwema, ni hatua ya kwanza ya kuweza kuingia katika kuamini ya kwamba kama yeye ni mwema, anatutakia mema, na kama anatutakia mema, tunaweza tukamwomba kupata yale mema, si ndio? Kwa hiyo unaona sasa ngazi tunaanza kupanda, tunaanza kufahamu ni nini kinachohitajika, ingawa katika maisha ni zoezi. Kozi hii itakupa hii ufahamu wa hapo juu, lakini utekelezaji ni muda mrefu. Na kama nilivyosema mwanzo katika utangulizi, wakati mwingine unaposoma kozi zetu hizi inabidi ustopishe kila kitu, ukae, utafakari, ufikirie namna ya kuweza kutumia hayo mafundisho ndani ya maisha yako. Kufikiria hiyo, nitaweza kuitumia vipi? Kweli hii inaleta maana kwangu? Niko wapi sasa hivi katika maisha yako kwa Kristo? Unahitaji kuwa mkweli katika maisha yako kusudi uweze kuanza, huwezi ukaanza sehemu ambapo haupo. Mimi nilikwambia hapo mwanzo, mimi bado ninajifunza mambo ya imani. Katika baadhi ya maeneo ya maisha yangu, imani inafanya kazi vizuri sana. Kuna sehemu zingine ambayo bado hazifanyi kama nilivyo ningependa zifanye. Hapo ndo ninapata challenge ya kujifunza zaidi na kujifunza zaidi juu ya Mungu, kisha imani ikue na ianze kufanya kazi. Tutakapoendelea na kipindi kinachofuata, tutaangalia neno na Roho inadhihirisha mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo neno na Roho inadhihirisha mapenzi ya Mungu. Kuna sehemu hizo mbili. Neno ni muhimu sana, alafu na Roho pia. Kwa hiyo hii ni kipindi kinachofuata.